Tangi pale limejengwa kubwa sana, moto unataka kulipwa. Hivi zote mnavyoviona tunatengeneza sisi, tumechukua mikopo. Kwa hivyo mtu alipe maji, apewe maji, kama vile wananchi wa Kilifi wanavyonunua maji, wao walipe maji ili wafanye nini? Wapate maji. Lakini mwananchi wa Kilifi analipa maji, pesa zinaenda mifukoni kwa gavana na marafiki zake. Ikiwa kweli maji, mimi namshangaa gavana, priorities zake ni nini? Mimi priorities zangu ni tatu tu: maji, afya, elimu, na nikiongeza ya nne, food security. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, kama unapanga bajeti yako, kitu cha kwanza kukipanga ni kile kinaumiza mwananchi wako. Hicho ndo kitu cha kwanza kukipanga. Mwanamke alilia juzi akasema, naogopa kusongelea mtu kwa sababu makwapa yangu yananuka. Na huyo alikuwa anauliza gavana, tufanyeje? Wanasema deni hilo ni la Kingi. Kingi alikuwa Kingi, ndio maana ameondoka, but Kilifi County iko pale kwa sababu ile ni institution. Na yeye alipotafuta kura alisema in 100 days atakuwa amefix masuala ya maji na amefix masuala ya county. Tuna miaka mingapi leo? Bado anasimama akimlaumu Kingi. Ni kilongozi ye? Kingi anafanya kazi yake, wewe unasimama unamlaumu Kingi, ukijua wazi uliambia watu kwamba hawa walikosea, nipeni mimi niingie niyarekebishe. Ni kilongozi ye? Na vinena mimi atua Mariakani, yule amekosa mwelekeo. The guy is empty, ineffective, rudderless, incompetent, hana idea yoyote ya kumwongoza mtu wa Kilifi. Na nataka niwaambie, there is no magic card that the governor will play to salvage the situation in Kilifi County.